Na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali haitatoa misamaha ya kodi isiyo na tija kwa makampuni binafsi yakiwemo ya madini ili kuongeza mapato na kukuza uchumi wa taifa. Akizungumza bungeni mjini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu, Waziri Mpango amesema serikali inaendelea kuchukua hatua za kurekebisha sheria ya kodi ili kuondoa misamaha hiyo. Mwandishi wetu Edward Kondela kutoka Dodoma anasimulia zaidi.
Kikao cha saba cha mkutano wa pili wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimefanyika mjini Dodoma, ambapo serikali imesema inaendelea na jitihada za kurekebisha sheria ya kodi ili kuondoa misamaha ya kodi isiyo na tija kwa taifa. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema misamaha ya kodi ambayo imekuwa ikitolewa na serikali kwa makampuni binafsi imekuwa ikipungua.
Misamaha ya kodi ambayo imekuwa tunaitoa kwa makampuni ya madini imekuwa inapungua kutoka takriban asilimia 17.6 ya exemptions zote zinazotolewa za kodi mpaka zimefika sasa takriban asilimia 9. Na hatua ambazo tumekuwa tunachukua, moja ni kurekebisha sheria za kodi, na waheshimiwa wabunge mlipitisha hapa marekebisho ya sheria ya VAT ambayo iliondoa misamaha mingi ya kodi, na VAT peke yake misamaha ya kodi ya VAT ni takriban asilimia 56 ya mapato ya exemptions zote.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira bora ya biashara na kupitisha misamaha ya kodi iliyo na tija ili kuvutia uwekezaji hapa nchini.
Si kivutio, si uwezeshaji, ni msamaha wa kodi tu. Mazingira bora ya biashara ni kivutio kikubwa kuliko ile kumpa pesa. Kwa hiyo serikali itahakikisha mazingira bora ya biashara yanapatikana. Tumeanzisha incubators na serikali ya India inakuja kutusaidia kuwawezesha wajasiriamali wadogo waweze kumudu shughuli.
Katika hatua nyingine, wabunge wameendelea kutoa mapendekezo yao juu ya mpango na maendeleo ya taifa wa mwaka 2016-2017 kwa kuishauri serikali kuongeza fedha katika bajeti yake ili kukamilisha miradi ya maendeleo.
Vyanzo vya kawaida vya mapato vya serikali, lakini tuwe na hisa tunawekeza ili sio tu tunapata magawio yaongeze katika pato zima la taifa.
Ujenzi wa uchumi wa viwanda utaleta maendeleo ya watu na si maendeleo ya vitu kama utaunganishwa na maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, shughuli ambazo zinahusu Watanzania walio wengi.
Ningemwomba waziri mwenye dhamana aangalie katika miaka 5 hii juhudi kuhakikisha kwamba viwanda vya korosho vinafufuliwa katika mikoa ya kusini ili korosho ipewe thamani.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Edward Kondela, TBC.